Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tukiwa bado tunaendelea kukumbushana sifa za mitume za wajibu na muhali katika haki ya mitume wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Leo tutaangalizia sifa ya kwanza katika sifa hizo zilizobakia, sifa tushajaa, sifa ya ushujaa katika haki ya mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim. Mitume wamehifadhiwa na sifa au wamepambwa kwa sifa ya ushujaa na wamehifadhiwa na sifa ya uoga. Kwa mitume jambo la uoga kwa wao hawana, bali wao ni mashujaa, hawana sifa ya uoga mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim. Kuonyesha kwamba sifa ya uoga mitume hawana, Mtume alitoa mfano akasema uoga baina yake na baina ya uoga atembea mwezi mzima ndio utafika utakuta uoga wa mtume. Maana uoga hawana watu hao. Kwa mtume mitume Mwenyezi Mungu wote ridwanullahi ta'ala alayhim wamehifadhiwa na sifa ya uoga. Lakini tufahamu kuna tofauti baina ya uoga na baina ya tabii na ya hofu ya kimaumbile. Mitume Mwenyezi Mungu walichohifadhiwa ni uoga, lakini hawakuhifadhiwa na hofu ya kimaumbile. Hofu ya kimaumbile kwa wao sio maasum, sio jambo ambalo wamehifadhiwa nalo. Na ndio maana tunakuja kuona kwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwamrisha atue bakora aliyokuwa nayo chini, bakora ile ikawa nyoka mkubwa. Nabiyullahi Musa kwa kuwa ni nyoka ambaye hayakumzoea kumuona, aliingiwa na hofu ya kimaumbile, fakhafa, akahofu. Mungu akamwambia la takhafu, usiogope. Maana hii hofu aliyopata Nabiyullahi Musa alayhi salam ni hofu tabiiyu, hofu ya kimaumbile wala sio uoga. Lakini pia vile vile ikiwa mtume amezungukwa na maadui, makafiri kumuua, akabidi kuondoka katika kundi la maadui, pia ile haitu ni uoga, bali inaitwa nini? Hofu tabiiyu. Maana kiufupi, hofu tabiiyu mitume sio maasumu, wao wamehifadhiwa na sifa ya uoga. Pia vile vile sifa nyingine ya mitume kwamba wao ni wajibu wao kufikisha atablighu ad-da'wa, kufikisha ujumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma, na ni muhali kwa wao kuficha chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walichoamrisha. Kwa wao kazi yao ni kufikisha amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile ni muhali kwa mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim sabqul lisan. Nini maana yake? Kutanguliwa na ulimi maana yake ni kusema kitu ambacho hajakusudia kukisema. Kwa sababu mtu anaweza akatamka neno lakini moyoni mwake akawa alikusudia kutamka sio atakachokusudia kukisema. Hii ndio sabqul lisan. Kwa mitume hili pia wamehifadhiwa nalo. Yaani halipatikani jambo la sabqul lisani katika hadhi na heshima mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa nini? Kwa sababu wasema ingelijuzu kwa wao sabqul lisan, basi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingechezewa, ingelionekana kama ni mchezo. Kwa vipi? Kwa sababu angesema mtu hili mtume huyu alitanguliwa na ulimi, anataka kusema pombe ni halali, akasema pombe ni haramu. Kwa hiyo asabaqahu lisan an dhalik, kwamba ulimi umemtangulia kwenye hili. La, hili kwa mitume ni maasum. Kutanguliwa na ulimi sawa sawa jambo la kidunia au jambo la kiakhera, wamehifadhiwa nalo mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim, ili wasije kuingia tuhuma na dosari katika haki ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile ni muhali wa mitume kupata jambo ambalo ni sababu ya watu kuwakimbia kusikia dawa ambayo walikuja nayo, yani kwa maradhi ambayo yanakuja kuwatawanya watu. Hii kwa mitume Mwenyezi Mungu ni maasum, wamehifadhiwa na hilo, sababu wao wametumwa kuja kulingania watu. Sasa wakipewa maradhi ambayo yanawatawanya watu itakuwa ni muhali. Na hapa tunapata kuona ubaya au na uhatari wa kisa ambacho almansubu ila Nabiyullah Ayub alayhi salatu wassalam, kisa ambacho kimesibishwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Nabiyullah Ayub alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Ayub, najua katika historia kwamba Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa maradhi. Inafikia miaka 18 alikuwa akiumwa maradhi mazito, lakini maradhi mazito hayo hayakufikia hadi kama inavyozungumzwa kwamba mwili wake kuoza na kutoka funza katika mwili wake. Manake akifikia mtu kuoza mwili na kutoka funza katika mwili wake, nani atakaye kaa mbele yake kusikia dawa ambayo alikuja nayo? Haya maradhi kama hayo mitume wamehifadhiwa nayo. Ndio mmoja katika mashairi akasema, wajaizun fi haqqihim min aradi bighairi naqsin ka khafifi almarad. Yajuzu wa mitume kuumwa, inajuzu, lakini pasi na kupunguziwa heshima yao na hadhi yao mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alayhim ajmain.
Kwa mitume inajuzu kwao kuumwa, lakini bila kufikia maradhi kama hayo. Kwa hiyo kisa hichi cha Nabii Ayub kwamba alifika kuoza mwili na kadha na kadhalika, hii yote ni uongo. Kuumwa aliumwa miaka mingi, aliumwa maradhi mazito, tunakubali, lakini kufikia kuoza kwa mwili, hii jambo kwa mitume Mwenyezi Mungu wamehifadhiwa nalo. Na pia amesema Imamu Sheikh Muhammad Al-Mayyara katika kitabu chake Duru Thamin, anasema yajibu lil anbiyai as-salamatu min kulli ma yunaffiru. Anasema ni wajibu kwa mitume wote Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim usalama, ay assalamatu, kupata usalama, kupata amani, min kulli ma, kuna kila ambacho yunafiru, huwatawanya watu kusikia dawa yake. Kalfadhadha, kama kuwa mtume ana maneno machafu. Mtume, hakuna mtume ana maneno machafu ambao watu wakawa hataki kusikia dawa yake. Kwa hiyo kalfadhadha, kama mfano wa tatizo la ubaya wa alfadhadha, maneno ya maovu, maneno machafu, waluyubi almunaffira, au kupata aibu yenye kuwatawanya watu, maradhi yenye kuwatawanya watu. Akasema mfano kalbaras, kama mfano maradhi ya maranga. Haya ni maradhi kama haya mitume wamehifadhiwa nayo. Kadhalika aljudham, maradhi ya ukoma, pia ni maradhi haya yamehifadhiwa mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim. Wal udra, busha. Hakuna mtume ambaye alikuwa akiumwa busha kama ambavyo baadhi ya vitabu vinatuambia Nabii Musa alikuwa na busha. Hii ni kisa cha uongo ambacho hakisihi kwa nabii wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim. Kadhalik maradhi kama haya amehifadhiwa nayo. Kwa nini? Liannahum fi ghayati alkamali, sababu wao katika upeo wa mwisho na wa juu wa ukamilifu, fi khalqihim wa khuluqihim, katika maumbile yao yamekamilika, pia tabia zao pia zimekamilika. Kwa hiyo hizi ni sehemu au ni baadhi ya sifa za wajibu na muhali katika haki yao mitume Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim ajmain. Uislamu kwamba kila mmoja lazima ajifundishe kujua mambo ambayo yanafungamana na mitume ili kuweza kuwasifia kwa sifa ambazo za juzu kwa kusifiwa nazo na bila kuwatia katika dosari ambazo wamehifadhiwa nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaishi hapa na tutakumalizia insha Allah Taala kipindi kinachokuja kuhusiana na hizi sifa za manabii wa Mwenyezi Mungu ridwanullahi ta'ala alaihim. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.